الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Hujajenga tabia mapema ya kumsifia, walau mtoto wa watu naye ajisikie raha, moyo wake uburudike. Ndugu yangu Muislamu, umepata hasara. Mtoto wa watu bwana, mapema anajitengeneza, anakaa kwa ajili yako. Anajua mume wangu leo saa 12 yuko nyumbani, ngoja nijitengeneze, mume wangu akija asikie raha nyumbani ana mke. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, kidume wewe unafika nyumbani uko bize na mambo yako, kajipura, kapendeza, kapaka wanja, hajapaka potelea mbali, nipe maji ya kuoga. Mume wangu basi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Maji ya kuoga, nimechoka, nataka nipumzike mimi bwana. Wewe hujui kama mimi nachoka bwana. Mwanaume huyo. Na ndio maana wanawake wote ambao wanaotembea vichwa wazi na hivi na hivi, kwa kuwa ladha yao imepungua, hulazimisha kujipendezesha kila wakati barabarani, mara kachoma nywele, mara katia hivi, mara kachuna nyusi kama nyani, mara hivi, yani ili mara ajichubue. Kwa nini? Uzuri wake tayari umeshapotea, ule ambaye alikataa kuuhifadhi mwenyewe kwa kutembea ovyo ovyo, ladha yake imepotea. Hulazimisha watu, kwa kuwa watu kila siku wakitesti ladha si nzuri, uhama huhamia kwingine. Sasa anakosa watu, inamlazimu ajipodoe podoe kila wakati ili apate wadhamini wengine wapya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alitujalia na mimi amenijalia kuwepo hapa kuzungumza nanyi, pamoja na uwezo mdogo wa elimu niliokuwa nao, lakini Allah amenikadiria nami niseme mbele yenu. Namuomba Allah aniwezeshe inshallah niweze kusema iliyo ya busara na mazuri, na yale mabaya basi mtaniachia mie inshallah, lakini kubwa Mwenyezi Mungu atuongoze katika khairi inshallah. Waislamu ndugu zangu, mimi ambacho kimenileta kuzungumza mbele yenu na amiri wangu amiri wakati amependelea nije kusema kwenu ni masala ya msingi katika maisha yetu. Lakini kabla ya kusema hayo, nilikuwa napenda niwape pongezi ninyi nyote ambao mmeacha shughuli zenu, mmeacha vitanda vyenu, mmeacha mambo kadha wa kadha, lakini mmekahudhuria mahala hapa. Wallahi nakuwapieni, mpo mahala pakubwa sana, na jazaa yake mtakuja kuistaajabu siku ya Kiyama, tuseme insha Allah. Lakini pamoja na hayo, nikupeni maneno mawili tu kabla sijaanza mada yangu, ili nawe uje hesabu kwamba hapa upate hasara, isipokuwa unavuna kheri. Allah mwenyewe kwenye Qur'ani anasema hivi, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas. Allah anasema hakuna kheri katika majumuiko yenu, katika mikusanyiko yenu, ili mikusanyiko hiyo ihesabiwe ina kheri ndani yake, basi illa man amara bisadaqa, basi vikao hivyo viwe vinaamrisha watu kutoa sadaqa, au ma'rufin, au vikao hivyo ili viwe vya kheri mbele ya Mwenyezi Mungu, basi viwe vinaamrisha na watu kufanya nini? Kufanya mema, au islahi baina nas, au kikao ambacho watu wamegombana wanafanywa sulhu. Ukikaa mahala hapo, Allah anakuhesabu kwamba upo katika kikao chenye kheri nyingi sana. Lakini pamoja na hayo, nikuanganishie kidogo na kipande kimoja cha mshairi. Anasema hivi, yani anakuunga mkono wewe uliohudhuria mahala hapa leo. Mshairi anasema, inna lillahi ibadin futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana. Mshairi anasema hivi, hakika ya Mwenyezi Mungu, inna lillahi ibadin futana, hakika ya Mwenyezi Mungu anawaja watambuzi. Waja hao watambuzi, talaqu dunya wa khafu alfitana, wameiacha dunia halikadhalika wakaogopa fitna. Sasa nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, wameitazama wakaiangalia kwa umakini mkubwa hii dunia na yaliyomo, wakaona kwamba hakuna jambo la kuendelea, hakuna cha kupata zaidi, hakuna cha kudumu katika ardhi hii. Kwa hivyo jaaluha lujatan, Wakajalia dunia kama vile bwawa. Wattakhadhu salih al-amali fiha sufana, basi wakafanya yale matendo yao mazuri kuwa ndiyo safina ya kuvukia hapa katika bwawa hili la dunia kuelekea mahala kuzuri kwake la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ndugu zangu mliohudhuria mahala hapa, mko mahala pazuri sana, na inshallah Mwenyezi Mungu vikao hivi siku ya kiyama aje kutuonyesha, tuseme inshallah. Sasa tunaingia sehemu ambayo nakusudia kuizungumza. Waislamu, ndani ya hadhara kama hizi yako mengi yanapatikana mazuri, lakini katika mazuri hayo ili yapate kudumu, nilikuwa leo walau kwa mukhtasari insha Allah, na kuombeni sana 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 mnisikilize kwa umakini. Nataka nizungumze nanyi juu ya masala mazima ambayo kila mtu katika sisi yanamuhusu nyumbani kwake. Nasema hivyo na maana maalum. Mambo yote yote ili apate utulivu, ibada yako ili ipate kutulia, shughuli zako ziweze kwenda barabara uko ofisini, hata mvuvi ili uweze kuvua sawa sawa baharini, basi nyumbani kwanza kutulie, kuwe kuna utulivu, ndio mengine yatafuatia kuwa mazuri. Si inaeleweka inshallah? Sasa basi, mashehe maulama huzungumzia vizuri sana masala mazima ya ndoa, lakini mimi nahitaji Waislamu nizungumze nanyi katika maudhui hii ya ndoa katika staili tofauti kidogo. Mashehe hutoa aya na hadithi nyingi sana kuwatosheleza waumini, lakini siku hizi waumini kwa bahati nzuri ama mbaya zaidi, aya na hadithi tumezizoea. Mara nyingi wakati fulani inaweza mtu akapiga aya zikaingia huku zikatokea upande wa pili. Uongo kweli? Tumezoea aya na hadithi, tumezoea sana. Na wakati fulani mashehe huzungumza kwa kuwabembeleza Waislamu juu ya masala mazima ya ndoa zao ili zipate kujengeka kwa Mwenyezi Mungu tuvune kheri, halikadhalika duniani mambo yetu yaweze kwenda sawa sawa. Lakini kwa bahati mbaya wasikilizaji wengi katika mada hizi na mengineyo, mambo haya wameyazoea, wanayashikilia simply ama simple kwamba ni ya kawaida, hayana umuhimu wote, ukifanya sawa, ukiharibu sawa vile vile. Lakini nakuombeni Waislamu, siku ya leo nizungumze nanyi katika staili mpya, tuseme inshallah. Staili hii nakusudia Waislamu tuambiane ukweli, wanamume tuambiane ukweli sisi kwa sisi, halikadhalika wanawake pia tutawaambia ukweli, kwa lengo tukiambiana ukweli kwa ajili ya la ilaha illa Allah, naamini kwa mtu yeyote anayempenda Mwenyezi Mungu na Mtume atarekebisha moyo wake ili atengeneze mustakabali mpya, aelekee kuzuri. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndio. Kwa hivyo nakuombeni mnivumilie, nataka nikuambieni, sema inshallah. Ukinuna usinune, ni furahi kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Waislamu, kwa kweli sio siri, Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo muhimu ametujalia katika maisha ya mtu ili akamilishe dini yake, mojawapo ndoa yake, ndoa yani nikah, apate mke mume, halikadhalika mke apate mume, si ndio? Hapa watu wakishafanya ndoa wakirejea makwao, mtu huyu amepewa sifa nyingi kwenye dini yetu. Mwingine Mtume sallam amesema mtu aliyeoa akisali rakaa mbili, mtu mwingine asiyeoa asali 70. Faida ya ndoa, sio? Aliyeoa akatimiza nusu ya dini, si faida hiyo? Sasa kwa bahati mbaya zaidi, ndugu zangu Waislamu, kwa bahati mbaya zaidi, mazingira ya watu wengi tulioishi hivi sasa, nikianza na sisi wanaume, alafu baadaye nitahamia kwa wanawake kama wapo inshallah, na naamini wapo inshallah, au sio? Naam, asante. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamke kutokana na mwanamume. Mwenyeji wa ardhi hii, mtu wa kwanza kuishi katika ardhi hii ni mwanaume, sio? Sasa mwanaume alivyoumbwa katika ardhi hii, Allah amemfanya ndiyo baba mwenye nyumba. Lakini baadaye Allah akaona kwamba huyu mwanaume ili aweze kwenda sawasawa apate mwenzie wa kukaa naye. Allah anasema kwenye Qur'ani, aya ambayo ndio watu wote siku zote tukiwezeshwa lazima kwenye hutuba isomwe. Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya hii ni mashuhuri sana. Watu wote hapa ambao wamehudhuria ndoa hata kama hawajaoa washawahi kusikia aya hii ikisomwa na mashehe. Aya hii ni mashuhuri, lakini Allah lengo lake kutukumbusha sisi tujue asili yetu tulikotokea mpaka leo umeamua kuoa, ili upate kujua umuhimu pia kuwa na mke, ujue kitu gani. Allah anasema, enyi watu, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kutokana na baba mmoja Adam, nafsi asili moja, baba yetu Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, alafu Mwenyezi Mungu akamuumba huyo huyo nafsi moja hiyo akaiumbia mkewe. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kutokana na watu hao wawili basi mume na mke hao wawili, Adam na mkewe, Mwenyezi Mungu ndio akazalisha tukajaa mpaka tukawa namna hii leo katika hadhara ijtima hii ya jambi ya Paje tumejaa, lakini asili yetu ni mtu mmoja Adam na mke wake Hawa, alitengenezwa kama vile msaidizi wake ili apate Adam kufanya mambo katika utulivu mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kulijua hilo sasa, Mwenyezi Mungu akatujalia sisi pia, akatujalia ili maisha yetu yaweze kwenda sawa sawa, tuishi vizuri, tutulie, kila mtu katika sisi apate kuwa na mwenzie, aoe, awe na mke. Allah amewajalia wanawake ni watu dhaifu kuliko sisi wanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufanya wewe umekuwa mwanamume. Mungu akushindwa wewe kukuumba mwanamke, amekufanya mwanaume ni kwa ajili yake na radhi yake Allah, kwa upendeleo wake mwenyewe binafsi. Lakini Allah pia aliwaumba wanawake, si kwamba kila mwanamke alichagua kwa Allah mimi niumbe mwanamke. Allah kwa makadiri yake na mapenzi yake akaumba wanawake. Lakini pia Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ukapata mke ukaoa, lakini ni mke ambaye wakati fulani, naomba tuwe makini kidogo inshallah, Mnanisikiza vizuri? Mnafuatilia? Mimi kidogo naongea spidi sana ili sitaki, nataka nipunguze muda wangu. Naongea spidi kali, lakini naomba tuwe pamoja. Tuseme inshallah. Aliyelala hapo muamshi, nataka naye pia afanye ndoa yake kuanzia leo mpya. Tuseme inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ndio akakuumba wewe mwanamume na mwingine kaumbwa mwanamke. Lakini Allah akatia tamaa kwenye nafsi yako. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal ila akhir aya. Mwenyezi Mungu ndio kapamba nafsi yako wewe leo mwanamume utamani kuwa na mke, na kweli ukatamani siku moja ukafikiria kulifanya hilo, na Allah akakuwezesha ukapata bahati ikawa ukafanya maarifa yoyote itakavyowezekana mpaka umempata mke. Lakini kwa bahati mbaya sasa inakuja hapa, wanamume wengi tuliooa ama wanaume wengi waliooa, baada tayari kwamba amepata binti, amemweka, amemmiliki katika nyumba yake, anasahau alikotoka. Na wakati fulani utakuta mwanaume huyu alimgharamia sana binti huyu kabla ya kumwoa. Kama alikuwa kwa wazazi wake, alikubali kumdhamini, kumsomesha kwa jinsi alivyompenda, amemvutia, amemuingia kwenye roho yake bwana. Akasema, wazazi niachieni mimi nitamsomesha huyu. Waislamu ndugu zangu, mwingine ameharibu bwana vitu vingi, amemnunulia vitu vingi kabla ya ndoa yake. Lakini pamoja na hayo, wengine wametumia vocha nyingi sana kumpigia binti. Yaani simu ilikuwa ikiisha mara kwa mara vocha, anaongeza nyingine 5, inakonguliwa inakwisha, anakongua nyingine 5, anapiga inakwisha, na hakuna la maana ambalo analizungumza isipokuwa kumbembeleza akubali na kumshawishi moyo wake ili akubali siku moja wawe mke na mume. Juhudi hizi ndugu yangu ulizifanya, kumbuka ulifanya juhudi hii kwa nguvu zote sana. Hatimaye binti yule, wakati fulani binti huyu alikuwa hakujui, alikuona mara moja, au mwingine alikuwa anakujua lakini alikuwa havutiwi na wewe kwa maneno yako na mdomo wako ulioulegeza ukawa na maneno laini kuliko sufi. Binti huyu akavutiwa, moyo wake ukaingia kwenye nafsi yako, na yeye moyo wake ukaingia, wewe ukaingia kwenye moyo wake pia. Siku moja akakubali, akasema kwa kweli huyu jamaa kwa jinsi alivyokuwa na lugha nzuri, kwa jinsi anavyoweza kumbembeleza mwanamke, ndio mume hasa ambaye atanifaa katika maisha yangu.
Wewe ndiyo uliyemshawishi kwa maneno mengi sana tuliyokuwa nayo wanamume, lakini Mwenyezi Mungu akamjalia mwanamke huyu akakubali, akaingia katika nyumba yako. Baada ya kuingia katika nyumba yako, la haula, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wengine miezi 6 tu, tayari mwanamke huyu kesha change ile rangi yake na uzuri wake na urembo wake, tayari kesha kuwa mbaya au hapendezi, havutii, wala hatengenezi mazingira ya kukaa katika nyumba yangu. Miezi 6 hiyo walioishi kama mke na mume, tayari huyu jamaa ameshafuta zile rekodi zake zote kichwani alizokuwa akimsumbukia binti huyu na kumpigia simu kwa maneno mazuri. Mtu huyu kisha sahau, maskini, moyo wake umeshaingia kutu. Sasa anamuona binti huyu hafai tena, hamvutii tena. Waislamu, nasema haya, naomba uwe makini sana, tunaambiana kwa sababu uende tukiondoka hapa, kuna wengine wamekuja na wake zao hapa, wakiwa hapa kwa pamoja, takbir, watu Allah, binti yuko naye Allahu akbar, mumewe Allahu akbar. Wakipanda kwenye basi kila mtu kala ganzi mpaka watu nyumbani, na nyumbani pia mazungumzo yao salamu tu za asubuhi, salama, salamu alaykum, wa alaykum salam. Sasa vikao kama hivi tuvitumie insha Allah, huenda kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tukiyasema haya mtaondoka hapa kivingine kwa ajili ya kumwogopa la ilaha illa Allah. Waislamu, naomba, nimekwambia leo sitoi aya nyingi wala hadithi nyingi. Hapa tunaambiana ukweli kwanza, alafu baadaye huko tutatoaga aya, tuseme insha Allah. Naomba kuwa makini ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu ndio aliyekujalia umeoa sasa. Kama ulioa mwaka jana, ulioa mwaka juzi, mwaka ule jana na kadhalika, Allah ndio aliyekutia ibra, amekutengenezea mazingira wewe mpaka leo umeoa. Mashallah, alhamdulillah. Kwa hili unapaswa useme alhamdulillah. Lakini pia mwanamke uliyemchagua ukaamua kukaa naye katika nyumba yako, ndiyo mwanamke ambaye ulimchunguza kwa makini mpaka maamuzi yakafikia, ukaamua kumchukua kukaa ndani katika nyumba yako, na ukasema huyu hasa ndiye ambaye Allah amenichagulia awe mke wangu wa maisha. Waislamu, sasa iweje baada ya masiku machache tayari umebadilika ndugu yangu Muislamu? Kwa nini basi ndugu yangu wewe Muislamu uliyekuwa ukimpigia debe mwanamke huyu ili akupende, leo hii unampa maneno makavu makavu mtoto wa watu, hata ile thamani yake imeshuka kwako, haiko tena. Waislamu, tukumbushane kidogo kwamba ukimchukua mtoto wa mtu nyumbani, yoyote aliyefanikiwa kuoa akumbuke hili kwamba mtu yoyote aliyemchukua mtoto wa watu akaamua kuanza naye maisha, jambo la kwanza, huyu si ndugu yako, alikuwa akiishi kwao, ana mazingira yake na tabia yake. Kama ulifuata sunna ya Mtume Muhammad katika mambo mane ulifuatilia vizuri, ukaamua mambo mane yale umeyachagua, umeyaangalia, ukaamua kumchukua ukawa naye, basi yatakuwa na yake huyu, mengine mabaya, mengine mazuri. Angalia ndugu yangu Muislamu, katika yale mabaya ujitahidi. Jambo la mwanzo, umtengeneze mke wako aingie katika himaya yako katika lugha nzuri na polite, bila ukorofi kwanza, ili akishajua mazingira yako na tabia zako, akikaidi huyu mwanamke ndio anakuwa katika wale wanawake wasiofaa ambao nitakuja baadaye pia kuwazungumzia, tuseme inshallah. Ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya wanamume katika sisi, wallahi billahi tallahi, wake zao majumbani hawana raha ya maisha. Kuna baadhi ya wanaume katika sisi, wake zao majumbani wanaishi kama wako jela, kama wako lock up, wanasubiri muda wowote kunyongwa ama kuhukumiwa kifungo cha maisha. Kuna watu katika sisi wake zao majumbani utadhani watumwa, wafanyakazi wasiokuwa na wazazi, wajakazi waliotekwa katika vita. Mambo haya tunafanya sisi katika wanamume, ima makusudi, wengine kutoelewa, na wengine kabla ya kuoa hawajafanya semina yoyote kufundishwa nani mke. Mwingine hakusoma dini vizuri, hajajua Mtume alikuwa akiishi na wake zake namna gani, ili na yeye aweze kuishi sawa sawa kama vile Mtume alivyokuwa akiishi na wake zake.
Hivyo basi, kwa kuwa wanamume wengi hawana semina katika ndoa zao, wanaingia tu mkuku mkuku moja kwa moja. Wazee hawako tayari kuwasomesha watoto zao juu ya suala la ndoa analoliingia, basi mvange mvange na balaa na mitihani hutokea si muda mrefu baada ya ndoa. Waislamu, wanamume wenzangu, mtoto wa watu uliyemchukua ukakaa naye nyumbani kwako, kumbuka kabisa kwao huenda alikuwa akidekezwa. Mwanamume mwenye busara aliyeoa na akili timamu hujaribu kutengeneza mazingira ya mke wake yawe mazuri, kwanza kabisa kimahaba, akupende kisawasawa, kumshawishi pia katika yale uliyokuwa ukiyasema zamani yasiishie kule, yaendelee, ili mtoto huyu na binti huyu ifikie mahala aone kwamba huyu mume huyu aliyenioa ndiyo haswa yule ambaye amenichagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya hayawezi kuwepo kama kweli ndugu yangu wewe mwanamume huna muda kabisa na mke wako kuongea naye maneno mazuri. Muda wote umekunja sura, utadhani umekula limau changa. Muda wote wewe ni kufoka kwenda mbele, bouncer. Kuna watu leo waliposikia aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kwamba wanamume ndio wasimamizi juu ya wanawake, wao wameona kwamba aya hii inakusudia kwamba mwanamume kauli, mwanamume bouncer, mwanamume mkono mkono vichwa, mwanaume miteke tu, mwanamke hawezi kusumbua hata kidogo. Tena utasikia baadhi ya watu wanakuambia kabisa mwanamke atakusumbua, mwanamke eh? Mwanamke hawezi kukusumbua, hawezi kusumbua. Mwanaume kauli bwana, mwanaume sio kuvaa suruali nitamuonyesha leo. Ndugu zangu Waislamu, aya hii Mwenyezi Mungu hajakusudia ubabe kwa wanawake. Mwanamke ni mtu kama wewe, ana roho kama yako, ameumbwa na Allah kama ulivyoumbwa wewe, ana mapungufu yake, nawe pia una mapungufu yako. Lakini Allah amekutaka wewe uwe kiongozi, uongozi wako utumie vizuri ili kumshawishi huyu mwanamke akubaliane na yale yote ambayo wewe utamwamrisha katika yale ya kheri. Lakini kama hujamshawishi mwanamke huyu, wewe mwenyewe mfanya maasi mkubwa, alafu ndio unamfokea mwenzio. Ndugu yangu Muislamu, umefeli mahala hapa. Waislamu ndugu zangu, leo kuna baadhi ya wanamume katika nyumba zetu huko majumbani wakali sana kupita kiasi, wakihisi kwamba ukali huu utawasaidia kuwaimarishia ndoa zao, na wengine wakihisi kwamba ukali huu utawasaidia waonekane kwamba wao ndio wakufiti, mwanamke asiongee chochote ndani ya nyumba. Ninachokwambia, mwanamume yeyote aliyezidisha ukali katika ndoa yake, jua kabisa jambo la mwanzo, mwanamke lazima anakudharau. Kwa nini anakudharau? Kwa sababu hupelekea ukali wako akauzoea. Sasa akisha kuzoea juu ya ukali wako, mwanamke huyu ukimfokea kwa lolote, yuko tayari ukimwangalia uso kwa macho kukutii na kusikiliza, mme wangu, sawa mme wangu, lakini ukigeuka anakung'onga, anakuzomea, eti hili nitalikata ngumi. Unaona? Lakini ukigeuka, ndio mme wangu, ndio mme wangu, ndio mme wangu. Kwa nini? Wewe umeng'ongwa. Na sikazi mwanamke mwingine alivyokuwa shujaa, ili kuonyesha hata jamaa zako kwamba kachosha na domo lako, kachoshwa na mdomo wako mkali usiotumia busara wakati wote. Wewe ni kufoka tu, amechoka na kufoka kwako, atakung'onga hata mbele ya jamaa zako. Jamaa zako wakuchunie tu asikwambie. Lakini tumeshuhudia baadhi ya sehemu nyingi tu, umekwenda na mtu nyumbani kwake kafoka foka pale na hivi na hivi na hivi, mke ili wenzio wanaona, ukigeuka unasemaje? Ah, mume wangu hapana, nakusikiliza mume wangu, unasemaje kwani? Anakuwa mtiifu, lakini kesha kung'onga zamani. Kwa nini? Amekuzoea. Mwanamume aliyetimilifu mwenye akili timamu, kawaida yake hutengeneza mazingira wakati fulani. Si kila kosa mwanamke afokewe na mipovu ikutoke, sio maana yake. Na si kila kosa basi wewe utoe jasho. Kuna baadhi ya makosa mwanamume uliokuwa sawa sawa, unatumia busara, polite tu, unamwambia mkeo katika lugha laini, lugha nzuri, na wanawake wenye busara huelewa. Mke wangu hapa hapana, hapa hii unaonaje? Wewe kama umekosea hii, huku tena wakati fulani unatabasamu, unaona kama umekosea hii, ah, kweli, lakini kweli mpenzi, kweli dia, ndio.
Mwanamke anakuelewa, lakini si kila jambo unafoka. Alafu pia kuna baadhi ya wanaume katika sisi wanagubu kupita kiasi. Sijui mnajua maana ya gubu? Wale ambao hawajui maana ya gubu, gubu maana yake mwanaume ambaye akiongea jambo haliishi. Yaani atarudia hilo hata mara 100 hilo. Basi wewe ndio unagubu. Yaani mfano siku moja umerejea nyumbani, alafu mkeo kwa bahati mbaya chakula mchuzi kaunguza kidogo, umeungua, una harufu ya moshi moshi. Mwanaume mwenye gubu huanzia mezani, angalia tonge la kwanza nishapata harufu ya kuungua hapa. Hii mboga umeunguza hii, mme wangu, angalia uzembe wako sasa. Utaunguzaje mboga? Hela yenyewe ngumu siku hizi, nimeteseka. Mimi unajua nilipopata pesa hii? Wewe unajua nilipopata, afu unaunguza mboga ovyo ovyo tu. Wewe mwanamke unadharau sana wewe. Wewe shauri yako, au unataka niwe na pressure? Mimi nina pressure, hujui mboga iliyoungua inaweza kunitia nikauma nikafa mimi. Unataka nife uulize nyumba yangu? Ataongea kwenye chakula hapo. Akimaliza alijaisha hilo. Saa ya kulala. Wakigusa kitanda tu, ile mboga uliunguza kusudi ile. Mme wangu alijaisha, alijaisha. Wewe unafikiri mimi nimefurahi? Unafikiri mimi nateseka kidogo barabarani, nabeba mizigo mizito mpaka napata nini mboga ya wanangu, unaunguza ovyo ovyo tu. Mikarata yako hiyo. Na umbea umbea, umekalia umbea tu muda wote mpaka mboga zinaungua. Wewe mwanamke vipi? Mimi wewe iko siku yako nitakunua, nitakuacha tu. Si, basi mwanamke uzuri wake hapo anyamaze. Lakini pia kwa mtu mwenye gubu akinyamaza pia hafai vile vile. Walo umenyamaza eh? Yaani hata ujibu chochote. Yaani mimi nionekane kuonea sana eh? Yaani mimi nakunyanyasa wewe. Basi kwa bahati nzuri mwanamke usingizi umempitia, maana mwenye gubu amalizagi haraka. Usingizi umempatia, unalala. Unalala, maana mimi mwehu, mimi mwendawazimu niongee peke yangu. Watu wajue huyu anaongea nani chizi, niongee peke yangu sio? Yaani wewe mtoto unadharau sana wewe. Basi yote haya yaishi aseme, lakini mme wangu, lakini nini nitakuzibua bao mimi wewe? Wewe unijui mimi? Huyu ndio mwanaume mwenye gubu, haongei jambo likaisha. Mwanaume aliye sawa sawa huongea jambo likaisha tena mara moja bila ya wasiwasi wowote. Ndugu yangu Muislamu, mwanaume mwenzangu, naishi na wewe kwanza, mwanaume mwenzangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda sana mtu ambaye ana akili timamu, ambaye anasoma mazingira ya maisha ya dunia. Sasa kama unajua mazingira ya wanawake, jinsi Mungu alivyoumba na kuwatengeneza, jinsi walivyokuwa wadhaifu, basi lazima uendane naye vile vile kama alivyo. Cha msingi tu ile mipaka ya Mwenyezi Mungu ndio uende naye barabara. Sijui inaeleweka inshallah. Waislamu, nasema hivyo na kusudia kitu kingine hiki kifuatacho. Leo kuna baadhi ya wanamume wanaishi na wake zao mpaka mwaka unaishi. Mwanaume mwingine hata lugha ya mahaba mbele ya mke wake hawezi kuitumia. Yaani pia hata kumuita mke wangu anaona haya mbele za watu. Huyu mwanaume gani wewe? Yaani mtu kumuita mke wangu hawezi. Anajisikia noma. Watu watamuona mshamba. Kazi yake Juma, Mama Saidi, Mama Saidi, asingezange mwitaje? Waislamu, kumuita mkeo mke wangu, wallahi ni jambo la kheri sana, na katika mambo ambayo wanawake yanawafariji kupita kiasi. Mwite mke wangu, jifakharishe, si mkeo huyu? Au unaogopa nini wewe? Haiko ambacho unakiogopa kitu gani? Kwa nini usimwite mke wangu? Mke wangu njoo, mke wangu fanya hivi. Mke hujisikia raha. Acha hiyo, kuna baadhi ya wanaume katika sisi tunakosea sana. Kuna watu wanaishi na wake zao hawawezi hata kuwasifia. Kuna dume limepata hasara lile ambalo haliwezi hata kumsifia mkewe. Leo kuna baadhi ya wanawake wamepunguza vitu katika nyumba zao. Mwanamke mwingine hujisumbua wakati wote kujipamba na kujitengeneza ili avutie mme wake anapokuja. Mwanamke anafuta wanja mara kadhaa katika kioo, anaona huu bado, anarudia tena, anarudia tena, anajipiga makeup siri, anapendeza, anajipiga udi, ananukia. Lakini baba wewe ukirudi kazini mke wako unamsifiaga? Na hakuna jambo zuri ndugu zangu kama sifa. Na hii sio kwa wanawake, hata wewe mwenyewe mwanaume. Hivi unasikiaje mtu akikusifia? Sio jisikia raha? Mfano mkeo siku moja akwambia, mume wangu, hivi baba Faki yule, wewe anakupiga wewe?
Unaambia we test aone, namkata shingo, namuumiza mimi. Sema kweli mume wangu mimi nakuona wewe jinsi ulivyo hakuwezi yule. Namuumiza. Kumbe sikazi baba Fakii bonge la dude. Wewe ukimuona lazima utoke nduki tu. Lakini kwa kuwa sifa tumepambiwa, hakuna mtu ambaye anachukia sifa. Lazima ujisikie raha mkeo kakusifia kwamba wewe bouncer. Kumbe chembamba kimekondeana kinashindia urojo kutwa nzima. Lakini anajisikia raha. Basi ndivyo ilivyo pia kwa wake zetu, ndugu zangu. Wanamume wenzangu ambao hamjazoea kusifia wake zenu, na washauri. Kwa nini? Na washauri hivi kwa sababu siku hizi mazingira yamebadilika sana. Wahuni wengi, na wahuni wanajua sana kusifia wake za watu. Wahuni ni watu wabaya sana masokoni na magengeni. Wahuni ni watu wabaya sana visimani, kwenye maji na sehemu zingine, hasa hata kwenye daladala. Kama mkeo hujajenga tabia mapema ya kumsifia, walau mtoto wa watu naye ajisikie raha, moyo wake uburudike, ndugu yangu Muislamu, umepata hasara. Mtoto wa watu bwana, mapema anajitengeneza, anakaa kwa ajili yako. Anajua mume wangu leo saa 12 yuko nyumbani, ngoja nijitengeneze, mume wangu akija asikie raha nyumbani ana mke. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, kidume wewe unafika nyumbani uko bize na mambo yako, kajipura, kapendeza, kapaka wanja, hajapaka potelea mbali, nipe maji ya kuoga. Mume wangu basi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Maji ya kuoga, nimechoka, nataka nipumzike mimi bwana. Wewe hujui kama mimi nachoka bwana? Mwanaume huyo. Haya basi, mtoto anachukua maji ya kuoga anakuweka. Ukishaoga tayari, nataka nilale mimi. Haya basi, mke wangu, mume wangu tena kipa leo ulale. Nataka nilale, nimechoka sana. Watoto hawajambo. Nani yule alikuja? Haya, ti. Krrrr, krrrr. Kidume kinakoloma mwanzo mwisho. Mtoto wa watu mwisho wake anaona uwanja wake hauna kazi. Lipshaini yake haina kazi. Marembo yake yote aliyoyaandaa kwa ajili yako yote hayana kazi. Kwa hivyo kinachofuatia sasa, kama mwanamke mwerevu ataendelea, lakini moyo wake baadaye na yeye unasizi, unachoka, anaacha kujipamba. Inafikia saa 4 usiku, wewe unarudi saa 3 bado hajaoga vile vile, na haimsumbui. Baadaye wewe unamuona mbaya kimeo mke wako, unaanza kumtangaza mwanamke kimeo huyu nitamwacha mimi. Kimeo wapi? Wewe ndio umepelekea we kimeo. Kwa nini hupendi kumsifia mkeo? Waislamu tusifie wake zetu, tuwasifie. Si inaeleweka inshallah? Waislamu tutengeneze ndoa zetu ziwe mpya, tuwasifie wake zetu kwa vile Allah alivyowaumba, na kila mwenye mwanamke Mwenyezi Mungu amempa chake. Kama huyu ana macho mazuri, au mke wako wewe macho yake madogo madogo kama punje za ubuyu, lakini atakuwa na shavu lina vidimpuzi kwa pembeni, msifie kwa hilo pia, si ndio ulilomuonea? Na kama atakuwa mweusi mweusi, basi ana vitu vyake, huenda Mwenyezi Mungu amemjalia, Amemjalia sehemu zingine kuzimejaa, msifie kwa hilo pia, hiyo ni neema. Sijui Waislamu nimeeleweka? Tuwasifie wake zetu. Mwanamke husikia raha sana akisifiwa. Kama umsifii mkeo, atasifiwa sokoni. Na ndio maana kuna baadhi ya watu kazi yao kila siku kulaumu, mke wangu mimi hanitii, hanielewi, hajipambi nikiwepo, lakini kazi yake kujipamba akienda sokoni. Ndiyo asilimia kubwa ya wanawake hujipamba wakienda sokoni. Wanaosababisha hivi ni mimi na wewe. Kwa nini? Ndani mwanamke hufanya yote haya, hasikii chochote, hakuna athari juu yako. Anachoamua ni afadhali akajipambe aende mjini. Akienda mjini kule kuna vijana wanasifia, si mchezo hao. Ah, Mama Uthmani, karibu mteja wangu. Wana maneno laini hao wauza nyanya, samahani, lakini sio wote, wengine tu baadhi. Baadhi tuseme inshallah. Wana maneno laini bwana. Mama Saidi, Mama Athmani, Mama Maimuna, leo umenitembelea tena. Mashallah, mtoto unapendeza bwana. Wallahi, katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba vizuri na wewe mmoja wapo Mama Saidi. Hivi kwako kuna kioo nyumbani kwako? Binti anasikia raha. Kipo kioo. Huwa unajitazama wewe? Huwa unajitazama. Mashallah. Wallahi nahisi wewe mwenyewe unafaidi ukijiangalia. Mimi nakuona hali gani Mama Saidi? Lakini laiti ungekuwa sio mke wa mtu, ningejitokeza. Lakini bahati mbaya tu wewe mke wa mtu. Basi anamsifia. Basi wewe muuza nyanya bwana, niwekee mimi nende zangu hapo, wewe maneno yaishi. Anajichekesha chekesha. Mwanamke kasikia raha, kasifiwa.
Kasifiwa shekhe, na akisifiwa akitaka kuondoka anaambiwa, ah, Mama Saidi tembea taratibu, Mama Saidi tembea taratibu, unaniumiza. Ah, Mama Saidi unaniumiza. Shekhe, watoto wa mjini hao. Wewe si hutaki kumsifia mkeo, wenzio wanamsifia mpaka wanamaliza, wanasifia mpaka mwisho. Basi kama mkeo legelege, shekhe wangu akisifiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita kadhaa, e bwana, mke huna nyumbani. Wallahi mke huna, shekhe huna mke. Atakubali atafute chansi walau ndogo, ili yule jamaa kila siku anayemlaumu amuonee huruma. Huwa na zile sifa kweli anazo, kumbe zingine anapambiwa tu makusudi ili apatikane na vijana wa kihuni. Ndio sasa ndugu zangu Waislamu, tujipambe, tuwasifie wake zetu, tuseme inshallah. Waislamu, lingine nakuombeni inshallah, lizingatieni pia hili. Ukishamsifia mkeo, yani ukiwa karibu kumsifia mkeo, basi jitahidi pia kuwa unamuonea huruma. Kuna watu hapa hawana huruma hata chembe na wake zao. Utamkuta baadhi ya watu mke wake, wallahi kama ni wakulima huku vijijini, shehe wangu akienda shamba, saa ya kurudi majembe yote hubeba mke wake. Hata kama yeye mwanaume anashika panga tu labda na muhogo au unamua, mtoto anabeba mke wake, na kama kulikuwa na kuni pia hubeba mke wake. Shekhe, wewe huna huruma, wewe una roho mbaya kuliko nyoka. Yule mtu hivyo ameumbwa na Mwenyezi Mungu, yule ana maumivu, lakini mwingine huvumilia, afanyeje? Ndio yupo kwenye ndoa na ana uhakika kama ataachwa atarudi katika haki au atapata ndoa nyingine, hajui maskini, anavumilia, afanyeje? Baadaye maumivu yale anayazoea, ndivyo mazingira yako, lakini wewe huna huruma. Waislamu, tuwahurumie wanawake, tuwahurumie ndugu zangu, tuwahurumie wanawake. Kuna wanawake wanateseka majumbani, wanateseka sana. Mwanaume mwingine hata siku moja hajawahi kumsaidia mkewe kufua, hajawahi. Na mwingine alipokwenda kuoa anasema ni afadhali nioe mapema jamani. Kwa nini? Ah, nimechoka kufua mimi. Maana yake anaoa dobi, yani mfuaji. Mwingine anakwambia, ah, mimi nimechoka kupika shehe, kula magengeni nimechoka, kula magengeni bwana, bora nioe bwana. Anaoa ili apate mpishi, mama lishe ndani kwake. Kazi hizi zote ni haki ya mwanaume. Mwanamke akikufanyia anapata fadhila kubwa tu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ni haki yako wewe mwenyewe kupika ugali, usonge sembe wewe mwenyewe, tengeneza mapembe vizuri, yakiwa mabichi yameiva ndio unatakiwa ufanye hivyo. Lakini wewe umegeuza, kumbe ile ni msaada tu, wanawake wanatusaidia. Si inaeleweka inshallah? Wanawake wanatusaidia tu. Wanamume tuwaonee huruma wake zetu, ukweli wa kuwaonea huruma. Na ndio maana hata kwenye hutuba ya ndoa kuna aya nyingine husomwa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa hapana, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunub. Basi lengo Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umeshuhudia mbele ya watu kwa mimi huyu nimemuoa kwa wema, hali kadhalika ikitokea bahati mbaya ya kuachana basi tuachane kwa wema. Aya hii inakwambia nyinyi mlioamini muogopeni Mola wenu, na mkisema semeni kweli. Kama mnasema kweli, basi yale uliyoahidi katika siku ya ndoa ya kumfanyia huruma mtoto wa watu, bwana kadha wa kadha, mbona huyafanyi? Na wakati fulani mashehe husoma mpaka ile aya Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kuboresha ndoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Jamani, hizi aya zinasomwa zisomwi? Yani yote Mwenyezi Mungu kakuwekea hiyo kwamba jamani, enyi, Allahu akbar, katika alama za kuonyesha uumbaji wetu, basi tumekuumbieni wanawake kutokana na nafsi zenu ili litaskunu ilaiha, mpate kitulizo kwao. Wajaala bainakum mawaddatan, basi tukajalia nyie wawili, nyie mke na mume, kwanza muwe na mawadda, mahaba kwenye nafsi zenu, wa rahma na rehma. Lakini kwa haya yana mazingatio kwa watu wenye kutafakari sawa sawa. Waislamu, Mungu alipozungumzia mawadda, mapenzi, ni uwanja mpana sana, lakini wengine mapenzi wanachukulia ni njia moja tu.
Kwamba anapokuwa shida na mke wake basi, anapokuwa na shida naye tu ndio inapatikana mapenzi, bali lugha inaanza kubadilika. Mke wangu vipi, umeshindaje? Mke wangu bwana, vipi hali? Mke wangu unajua na mimi wewe ndio maana nimekuoa. Hapo unajua ana kitu huyu, ana kitu. Ana kitu huyu, anataka huyu. Lakini siku zingine zote mpango huo hana. Na wallahi akipata hicho kitu, tena mwingine hata ile mazingatio ya mulahaba hana. Waislamu lingine tujifunze tuwe na mulahaba katika ndoa zetu. Bila mulahaba ndoa imekufa, ndoa imeharibika. Chunguzeni kesi nyingi ambazo zinakwenda kwa mashehe misikitini za mke na mume zinakuwaga hazieleweki mada maalum. Si inaeleweka inshallah? Mara nyingi akiambia mwanamke aeleze, anaeleza vitu vingine. Akiambia mwanaume naye bwana hebu eleza hivi, anaposema mkeo vipi, anaeleza vitu vingine kabisa. Yaani mpaka mnashindwa kuelewa, jamani nendeni mje kesho. Yaani hamuelewi, kumbe wanashindwa kusema. Mwanamke hawezi kusema ukweli mbele ya hakimu. Mwanamke mwingine ana haya, alhayau min aliman, anaona haya kusema mbele za watu, kumbe hakuna, kama nyumbani hakuna anachokipata hakuna. Kuna watu wallahi Waislamu mulahaba hawataki. Tena mwingine akimpata mke ambaye kafundishwa anajua mambo ya mulaaba kwa Kiswahili maana yake maandalizi kabla ya kuliendea jambo fulani muhimu. Sijui nimeeleweka inshallah? Ndio maana ya mulaaba. Watu hawataki mulaaba. Na mwingine akifanyiwa na mkewe anamwambia kabisa, mambo ya kizungu haya, mambo ya kizungu haya, mambo ya kizungu umejifunza wapi? Wewe mwanamke muuni eh? Wewe mshamba wewe, wewe bwege. Shehe, ili upumzike roho itulie, kuna vitu lazima upate wewe. Kuna vitu lazima upate katika mulaaba, maandalizi kabla kuliendea jambo. Ndio. Wewe vipi ndugu yangu? Mulaaba ndugu zangu, kuna wanamume leo mulaaba hawana, wala hawajui, wala mpango huo hawana. Wanashindwa hata na kuku. Ndio Waislamu, nikuulizeni swali la haki kabisa. Kila mtu hapa anajua mwenye akili timamu ashawahi kuona. Mumtazame kuku. Kuku anapoamua, yani yule kuku jike yule ndani ana mayai manne matano. Anajua kabisa kama anataga. Anajua kabisa kama mimi sasa hivi nataga na sasa hivi na yai la 4. Anajua kuku. Nafikiri hajui. Mbona ukipunguza mayai yake ghafla huenda anasusa ile sehemu aende kulala, si ndio? Anajua kama sasa hivi na yai la 5. Lakini mumewe anapomtaka yule mwana jogoo anapomtaka, shehe akubali mara moja. Hukimbia, mara kapanda juu ya mti, mara kashuka, kapanda kwenye vyombo, kamwaga vyombo chini, kakimbia mpaka ikishakaa sawa sawa ndio hutulia, mzee hufanya vitu vyake. Uongo kweli? Si ndio hivyo? Ule ni mulaaba. Sio kwamba hajui yule kama anataka, anajua, lakini kwanza maandalizi. Ili mambo yaweze kuwa mazuri yapendeze, lazima kwanza maandalizi, watu wajiandae. Kama unashindwa kumwangalia kuku, mtazame hata njiwa. Leo njiwa humpa mdomo wake mkewe, humpa mdomo wake. Lakini kuna mijitu hapa haijui hilo pia, uzungu uzungu uzungu, na kukata kibao kama ndio mimi. Tuseme la ilaha illa Allah. Waislamu, Mwenyezi Mungu kila kitu ametuwekea tusome. Unashindwa mpaka na njiwa anakushinda pia. Eti uzungu, uzungu nini wewe? Hivi unafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwa ajili yako ndio kila kitu akwambie fanya hivi, fanya hivi, ukitaka kufanya hivi fanya hivi, ndio unajua ndio Uislamu huo? Lakini kwenye Uislamu kila kitu kimefundishwa. Kuna baadhi ya wanaume hapa hata ukitoka kazini kuwakumbatia wake zao hawako tayari, bora amkumbatie mwanae, oh mwanangu, anamnyanyua, sio mke shekhe, mwanao ziada. Kwanza mkeo, namba moja mkeo kwenye nyumba shekhe, kwanza mkeo, alafu ndio mtoto na wengineo. Bi Aisha radhiallahu anha aliwahi kusema kauli moja ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluni, alikuwa mtume wa Mungu huwa alikuwa akinikumbatia. Hapa sheikh kaongea kiuchache tu. Unataka kuniambia tena angeongea yukabiluni alafu alikuwa ananipa mdomo au wewe shekhe inafikiri ndio dini inakwenda hivyo? Vingine unafanya mwenyewe kwa akili. Kama huwezi kaa chini usome vitabu, viko vingi kwenye Uislamu vimefundisha mambo haya. Mulaaba shekhe, fanya mulaaba, mtoto wa watu watulize moyo wake.
Leo umetoka zako kazini huko, unarejea nyumbani, unakwenda kumdandia mtoto wa watu kama baiskeli. Wewe shekhe, wewe Muislamu kweli wewe? Yaani mama nani, mama Juma, njoo. Haya, nini? Kwanza uanza inachekacheka kama mwehu. Nini mme wangu? Njoo kwanza. Akishakuja pale mke wangu vua. Vua. Mkewe akitoa ile nguo yake tu limedandia. Likidandia likitoka hapo linachekacheka tayari. Wewe mwehu shekhe. Wewe vipi mtoto wa kiume? Hii dini yetu nzuri. Dini yetu si ya karaha, dini ambayo kila kitu kimefundishwa, cha msingi ufanye kwa halali. Waislamu sijui inaeleweka inshallah. Tunaambiana kwanza wanamume, na nitawaambia pia wanawake wana yao pia nitawaambia. Lakini kwanza nyinyi ndugu zangu wanamume wenzangu, tujirekebishe, tufanye ndoa zetu ziwe mpya siku zote inshallah, kwa matendo mazuri na maisha mazuri kwa watoto wa watu tuliochukua kutoka makwao. Shehe wangu, umesahau wewe? Huyu unayemfokea leo ovyo ovyo, huyu unakumuona si mtu, unamuona takataka huyu siku hizi. Umesahau kama ulikuwa ukimpigia simu, vocha zilikuwa zikiisha. Tena leo ukichunguza watu wengi wanaopiga simu za maana hawaongei muda mrefu. Watu wote ambao wanazungumza simu za maana hawaongei muda mrefu. Au mtu anapigiwa simu, kampigia simu mama yake mzazi. Shekhe, uongea faster vibaya, mama yako aliyokuzaa. Mama ndio, sawa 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 sawa, kakata. Mama yako aliyekuzaa huyo. Lakini ukimuona mtu anaongea na simu mpaka na sehemu anakaa chini, shekhe, tena mtu huyo kama ni rafiki yako, kila unachompa anapokea. Kwa nini? Anaogopa usije ukamharibia pozi lake kule na yule mpenzi anaongea naye. Ukimpa jiwe anachukua anaweka mfukoni. Ukimpa nini? Yani anabobea, akili yake yote inahamia upande huo. Kwa nini? Kwa sababu anaongea na yule ambaye nafsi yake inampata, hajampata bado. Nafsi inamtaka lakini bado hajampata. Tena maneno laini, hello dear, honey, my dear, my love, my carpet. Wana lugha zao nyingi nyingi tu hivi. Anaongea hivyo maskini kumliwaza, kumkubalisha mtoto amkubali. Lakini lugha hizi zote zimefutika leo. Kwa nini ndugu yangu Muislamu? Emchunguza wapi ulipokosea, urekebishe mapema ili mradi ndoa yenu ipate kudumu na iwe na amani na starehe ndani yake. Wapi ulipokosea? Jichunguze. Sema na mke wako leo ndugu yangu. Sema naye mkeo kwa utulivu. Mwambie mke wangu, hem tukae tujadili maisha yetu mpaka tulipofikia. Kuna sehemu gani tumekosea? Tena katika lugha nzuri, kaa naye mkeo, mtaangalia, mtagundua wapi mlipokosea. Fungueni maisha mapya, tengenezeni upya ndoa zetu. Tengenezeni ndoa zenu upya ndugu zangu Waislamu, tutengeneze. Haziwezi kutengenezeka mpaka tuamue, tuwe tayari. Tukishakuwa tayari inshallah Mwenyezi Mungu atatia baraka na kheri ndani yetu. Tuseme inshallah. Tena inshallah. Waislamu ndugu zangu, kwa upande wa sisi wanamume yako mengi ya kusema, lakini muda hautoshi. Ila nilikuwa na kuomba ninayosema hapa yazingatie sana kwa tafakari nyingi sana inshallah. Na Mungu atakurehemu ukiamua kikweli kweli, Mungu atakurehemu. Mtoto wa watu akiishi nyumbani kwako vizuri, wallahi hata kama riziki yako ndogo, kipato kichache, lakini atatoa shavu, atanenepa. Kuna baadhi ya wanawake wameolewa na watu wenye pesa, lakini kama yani ni balaa, wanajuta kwa nini waliolewa. Ewe binti ambaye unanisikia hivi sasa, na kushauri, Mwenyezi Mungu akikujalia kuolewa, usiangalie mwanaume gani anayekuoa, angalia kwa ajili ya dini tu, kwisha habari. Lakini akiwa maskini, madamu ametia nia kwa ajili ya kukuoa wewe, binti, kubali. Madamu ametia nia. Lakini wanawake na wao wana yao. Wanaume wenye pesa leo wamekuwa jeuri sana, hawana time na wake zao kabisa, tena wanawafokea kama mbwa. Yaani mwanamke anapewa maneno makavu mpaka anajuta kuzaliwa. Kwa nini alikuwepo duniani? Anajuta. Wanaume wenye hela. Lakini ukiwa na lugha nzuri ndugu yangu Muislamu, hata kama kipato chako ni kidogo, lugha yako nzuri kwa mkeo, mwanamke ni mtu rahisi sana kufarijika, ni mtu rahisi sana kukubali matokeo, ni mtu rahisi sana kukubali kile ambacho Allah amemjalia.
Na ananenepa, shavu linamtoka. Kuna watu leo wameolewa na matajiri lakini wembamba, mpaka baadhi ya watu wanasema jamaa yule binti atakuwa na roho mbaya tu. Sio roho mbaya, yule mwanamke huwezi jua anaishi katika mazingira gani. Watu wenye pesa wanajeuri sana, na wengine walikimbilia hayo ili kuonyesha fahari, aonekane mtu na yeye mtaani kaolewa na mtu mwenye mali, lakini anajuta. Hivi muda huu ninavyokuambia, anajuta kwa nini alimkubali mwanaume yule mwenye hela. Anajuta wakati huu ninavyokuambia, anajuta. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira anayoishi. Wanawake wanajua sana kupenda, ndugu zangu. Namalizia kwa wanamume. Wanawake wanajua sana kupenda, lakini sisi wanamume ndio sababu ya wake zetu kupunguza mapenzi kwetu. Kuna baadhi ya wanaume Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na wake wawili, kaongeza mke wa pili. Wengine huchukua nafasi hii ya Mwenyezi Mungu kuruhusu watu waoe wake wawili mpaka wanne, huchukua nafasi hii kuonyesha ubaunsa wao kwamba yeye ni mtemi sana, kwa lolote humwezi, kama utaki timka. Waislamu sio Uislamu huo. Uislamu haufundishi hivyo kwa mtu ambaye ameamua kuongeza mke mwingine. Na ndio maana leo hali hii imepelekea baadhi ya wanawake wengi kuchukia matala. Wanayaona kwa wenzao, wanayoyapata wenzao wao wanashuhudia, hawawezi kutamani. Kama jana waliona jamaa aliyeoa mke wa pili alimchukua mkewe kuja naye hapa kumtukana mke wa kwanza. Hawezi kutamani mwanamke huyu ndoa ya pili, wakati aliwahi kushuhudia kwa jirani yake mwanamke mme wake akimfokea na kumwambia, niomba kama imekushinda ondoka zako bwana, kwanza mwenzio mzuri kuliko wewe. Shekhe wangu, Mwenyezi Mungu aliporuhusu watu tuoe wanawake zaidi ya mmoja, itazame aya yenyewe inavyosema, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Mwenyezi Mungu ameturuhusu wewe kuanzia wanawake wawili, watatu, wanne. Mkishindwa kufanya uadilifu basi oeni mmoja. Mungu mwenyewe anajua kama uadilifu ni amri. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani, sio? Si ndio hivyo? Uadilifu ni amri ya Mungu, lakini pia Mungu alikuwa anajua kwenye mambo ya ndoa kuna watu sio waadilifu, hawatoweza kuliendea hili. Sasa basi, kama moyo wako wewe hauwezi kutengeneza penzi, yani hata kama kawaida ya mwanadamu, kawaida ya mwanamume, mwanaume yeyote hupenda ile sehemu ambayo anafanyiwa kheri zaidi. Ndio tulivyo hivyo. Kwa hivyo kama mkeo mmoja anagubu makelele kila siku hayaishi, nyumba hii inakuwa sio nzuri wakati fulani. Lakini pia tumia busara, tumia busara. Hii nyumba uitengeneze kidogo kidogo, bila jazba, bila talaka. Talaka si jambo zuri wala si jambo la kukimbilia. Naeleweka inshallah? Tumia busara. Lakini sasa kwa kuwa moyo wako ndio uone kuna mmoja unampenda kuliko mwingine, basi jitahidi sana kubalance moyo wako, usimuonyeshe mmoja kama unampenda mwingine. Kama huwezi kufanya hili, usioe mke wa pili. Wewe sio mwadilifu. Usimuonyeshe hata kidogo mwenzio kama unampenda sana mwingine kuliko wewe, usimuonyeshe, ni haramu, haifai ndugu yangu Muislamu. Sasa kuna baadhi ya wanamume wanaoa kibaunsa, hawezi lakini analazimisha, uadilifu hana, ana force. Nishakwambia mimi nakwenda kuoa, unifanye lolote. Sio Uislamu. Kaa na mkeo katika lugha nzuri, tena katika wakati wa furaha, kama ameshiba mkeo furaha, ndio mwambie. Ikiwezekana mbembeleze kama uwezo wa zawadi unao, sio lazima, lakini unapopanda mti mwingine usiue mti huu. Unapoamua kupanda mti mwingine, basi huo huku usiukate, ili upate hewa nzuri mtaani kwako. Miti yote ongeza mingine. Sasa basi tumia busara, ziko lugha nzuri. Sisi wanaume Mungu atupa akili zaidi kuliko tunawazidi wanawake kwa ufahamu, ndio tunawazidi ufahamu. Tumia lugha yoyote ya kumtengeneza mkeo, hata kama atengenezeki, lakini tengeneza, tengeneza, tengeneza kwa kadiri ya uwezo na ujanja aliokupa Mungu. Nunua hata vijizawadi tu, mke wangu, unaona hii? Hii zawadi yako inshallah, zawadi yako nimekununulia hii, mahabati wangu kipenzi. Nao watu kwa ajili ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wala sio kwamba sikupendi au nimekuchoka, la hasha. Wewe tena nitakuchoka wewe mimi? Wewe tumetoka mbali, wewe unanijua vizuri mimi kuliko nitakayemchukua sasa hivi. Sasa hivi atapata shida, hajui tabia zangu, hajui ninachokitaka, lakini wewe unajua mengi mke wangu. Emu tuliza moyo wako, sitopunguza chochote kwa mahaba juu yako, sitopunguza na kuahidi mpenzi. Wakati mzuri unamwambia lugha nzuri. Mwanamke ni mtu wa kuelewa. Ndio atakwambia lakini mimi nitasilizi, lakini analegeza msimamo, baadaye unafanya vitu vizuri. Hata kama anakaza uzi wake, lakini tayari wewe juhudi yako Mwenyezi Mungu ameiona. Sawa sawa inshallah. Inapotokea mahala sasa hukutumia polite, hukutumia lugha nzuri wewe mwenyewe kumtengeneza mkeo kwa ajili ya kuoa, ikatokea sababu ya mmoja katika sisi kumuacha mwenzie, Mwenyezi Mungu huangalia yule aliyesababisha ndoa yake kuvunjika. Aliyesababisha husalitiwa na Mungu. Mwanamke yeyote alisababisha ndoa kuvunjika kwa mumewe mpaka akaachwa, mtu huyu kama kweli yeye ndiyo chachu, mumewe alikuwa anamtaka, kabembeleza, kashindwa, eti kwa sababu ya jambo la halali mume wake kaoa, kaamua mimi niache niache niache, akaachwa. Mungu mwanamke huyu humsaliti, humtengenezea mazingira magumu duniani mpaka baadaye akaja akajuta, ni afadhali ningekuwa na mume wangu. Wangapi wanawake leo wanakuja kuomba radhi kwa wanaume zao wapate kurudiwa? Wangapi tunawaona, tunawashuhudia? Maana yake ni kwamba yeye ndiye aliyesababisha. Na halikadhalika wewe mwanamume ukisababisha mpaka mkeo umemwacha kwa jambo ambalo umemuonea, umemdhulumu, Mungu hukusaliti na wewe vile vile. Atakujalia mwanamke ambaye umemuoa hivi sasa akawa mwenye vurugu na balaa mpaka ukajuta, ni afadhali ningebaki na yule yule mke wangu wa zamani, peke yake angetosha. Kwa nini? Ulivyoliingia jambo hili hukuliingia vizuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, wanaume wenzangu, na kuombeni inshallah, unapoamua kuoa mke wa pili, basi isiwe balaa kwa mke wa kwanza. Jaribu inshallah kuzungumza naye vizuri, Mwenyezi Mungu atakujalia, huku ukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu atakusikia. Lakini pia kuna njia nyingi za kufanya ili kuliendea jambo hili kwa uzuri zaidi na zaidi. Tumeelewa inshallah? Tumeelewana inshallah? Ndugu zangu wanaume wenzangu, baada ya kuongea na nyie hili, na kuombeni kidogo inshallah, niongee na wanawake kidogo, niwaguse kidogo. Semeni inshallah. Hapa kutesa kwa zamu. Kama walikuwa wanasikia raha kipindi nakwambieni nyie, basi nataka niwaambie na wao walau kidogo, tuseme inshallah. Ndugu zangu, binti ambaye umejaliwa leo hii umepata mume amekuoa, na kuomba nisikize kwa makini sana binti wewe. Kwanza kabisa katika neema ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia wewe binti ni huku kukujalia mume, alafu mume huyu akawa na dini, alafu wewe ndio akakuchagua kuwa mwenzio wa kuishi pamoja naye. Hii ni neema iliyo juu sana ambayo mwanamke hatakiwi hata kidogo kuilaani ama kuiharibu neema hii. Ewe binti wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amekujalia mume huyu hapa unaye, ndio aliyekujalia Allah. Kuna wenzio kumbuka, wako barabarani wanahangaika, tena wengine ni wazuri kuliko wewe, ni warembo, wanapendeza sana bwana, lakini urembo wao haukuwasaidia chochote. Mpaka leo wanahangaika mabarabarani, wanatongoza mpaka wanaume, wanajiuza mapwani huko na sehemu zingine mabarabarani, wanajitafutia wanamume kwa lazima wapate pesa walao. Wanawake hawa ukienda kuwaangalia wewe huingii hata robo wewe hapo. Wewe mwanamke unaniambia hivi, ukienda kuona wale wasichana ambao wako barabarani kule wanajiuza, wewe huingii hata nusu kwa uzuri. Lakini wewe Allah amekujalia neema hii. Hii ni neema na baraka na kheri kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiifanyia mchezo neema hii kwa mambo yako mwenyewe ya ovyo ovyo, ikikutoka, Mwenyezi Mungu akikusaliti isiporejea neema hii, utakuja kujuta katika maisha yako. Hakuna neema kwa binti kama kuolewa akapata mume mwenye dini Muislamu. Hii ni neema kubwa kabisa. Kwa kuwa nini? Kwa sababu stara za mwanamke ziko mbili tu mabwana. Mwanamke akabaleghe aolewe, hii stara namba moja. Alafu afe azikwe, si ndio? Akifa azikwe, hii ndio stara namba mbili kwa mwanamke. Lakini sasa baadhi ya wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewajalia neema hii wanaitumia vibaya pia neema hii. Leo hii wamepelekea mpaka waume zao, yani waume zao yale mahaba ya kweli yale. Kuna baadhi ya wanamume mapenzi yao yameshuka Si kwa ajili ya wenyewe tu wana kibri, la hasha, isipokuwa wanaume hao wameshawishiwa na wake zao kupunguza mapenzi. Kuna wanamume mapenzi hawana, wamepunguza kwa wake zao kwa sababu ya mwanamke mwenyewe. Vipi inakuwa? Naomba nisikize vizuri inshallah. Baadhi ya wanawake, ndugu zangu Waislamu, wanaishi na waume zao, lakini wanawake hawa si waerevu. Kila lile ambalo mwanaume analomwamrisha mkewe la kheri hayuko tayari kulitekeleza. Lakini mwanamke huyu mambo yake mwenyewe ya ovyo ovyo huyaamrisha kwa mumewe, ikiwezekana yawe. Mwanaume huyu hujaribu kumtengeneza mkewe katika mazingira yale ambayo yeye anayapenda. Ikishindikana, anaishi na wewe mkewe kama mke tu, lakini huna lolote, huna thamani yoyote kwake. Kwa hiyo wanawake nao hupelekea kushuka thamani kwa waume zao kwa ajili ya mambo yao wenyewe. Mengine haya yafuatayo. Leo kuna wanawake, ndugu zangu Waislamu, waume zao, wallahi billahi, mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia mambo manne tu ya kuingilia peponi. Ewe mwanamke wa Kiislamu, nakuhusia inshallah yafuate mambo haya manne. Idha sallat mar'at khamsaha wa samat shahraha wa hifidhat farjaha wa ata'at zawjaha, qila laha idkhulul janna min ayi abwabil janna shi'it. Mwanamke Muislamu atakapo swali swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani vizuri, akiachia na Ramadhani hulipa kabla Ramadhani nyingine, ndio ninayemkusudia hapa. Na la tatu, akahifadhi mwili wake. Kujihifadhi ni jumla na zina, na mwili wake pia akaustiri, ndio maana yake. Na vile vile la nne, akamtii mumewe. Mwanamke huyu ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi kwa mlango wowote unaoutaka. Sasa basi, cha ajabu wanawake mambo yao manne tu, mambo haya kwao yamekuwa mazito sana. Mwanamke sali, kusali hataki mwanamke huyu, akisali atasali anavyotaka yeye. Mwanamke funga, akifunga akifikia mahala kwenye nyakati zao zile za kawaida, Ramadhani kastopisha, halipi mpaka Ramadhani nyingine inaunganika. Mwanamke jistiri mwili wako. Mwanamke huyu hupenda kutembea kichwa wazi. Mwanamke huyu huruhusu mwili wake kuchezewa kwa zinaa. Mwanamke mtii mumeo. Mwanamke huyu hujihisi kama utumwa kumtii mume wake. Mwanamke huyu anadhulumu nafsi yake, hata kama atajihisi kuna nia fahari, lakini anadhulumu nafsi yake. Binti uliyejaliwa kuolewa na kuomba binti wewe, zingatia haya yafuatayo ili ndoa yako ipate kunoga, ipate kuwa nzuri. Jambo la mwanzo, jipendekeze kwa mume wako. Usichoke kujipendekeza kwa mumeo, na wala sio utumwa kujipendekeza kwa mume wako, sio utumwa. Pamoja baadhi yao huhisi utumwa. Ye nani bwana? Mwanamume leo anarudi kazini amechoka, bwana, ana mizigo mkononi. Mwanamke hutuma watoto, nyie mpokeeni baba yenu. We binti, bado hujajua nini thamani ya mwanaume, hujajua thamani ya mume wako. Wewe ndio uache kusuka, uache shughuli, upokee mzigo ule. Binti leo mume wake amerudi kazini, anashindwa hata kumfariji kwa maneno mazuri. Mume wangu umechoka, niliongoja nikuwekee maji ama uanze chakula, anashindwa, hawezi. Binti wewe umepitwa na wakati bado. Binti leo anashindwa hata mume wake aliyefanya kazi ngumu kumfanyia masaji mmewe, kumminyaminya katika baadhi ya viungo vyake kwa utaratibu namna hii, ili mumewe asikie raha, ahisi aondoshe uchovu kwenye mwili wake. Binti huyu hawezi, anahisi ni utumwa. We mwanamke mshamba. Binti leo mume wako anakuamrisha jambo la halali, mfano kuswali, unamwambia sitaki kuswali bwana, huko peponi ukiona mimi nakuja na sura yangu, funga mlango, baki peke yako. We mwanamke unatafuta laana kwa Mungu. Binti wa Kiislamu aliyekuwa na ufahamu sawa sawa hujipendekeza kwa mmewe wakati wote. Hata mume amerudi kazini, yuko tayari kumfungulia vishikizo mlangoni.
Huyu ndio mwanamke shekhe. Hivi nikuulize mwanaume, huwa unajisikiaje namna hiyo? Mfano leo umerudi zako kazini au kwenye jitimai hapa, umeondoka zako umekwenda nyumbani, unafika nyumbani unamkuta mkeo tu mlangoni. Jambo la kwanza amekupokea kwa mahaba, anatabasamu, anacheka, anakuchekea mumewe, anakukaribisha kwa maneno mazuri. Hivi mwanaume unenepi? Hujisikii raha? Mambo yanakuwa mazuri. Lakini binti leo hawezi kumpokea mumewe maskini, hata kwa lugha nzuri, hata tabasamu pia hana. Mwanamke wewe, angalia, unaharibu ndoa yako wewe mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya wanaume leo wameoa sasa hivi mwaka wa 3, hajawahi kulishana chakula na mke wake. Mke wake hajawahi kumlisha mume wake chakula, hajawahi. Wewe una mke, wewe una mke. Na mwanamke ambaye hajawahi kulisha chakula na mume wake, pia wewe huna mume bado sana, mume wako bado, na wewe mwanamke bado sana vile vile. Yaani unajisikia vibaya kumpa mwenzio chakula umlishe walau kwa mkono wako basi. Unajisikia tabu, shekhe hujaoa. Acha hilo, acha hiyo. Kuna baadhi ya wanaume leo hata kuoshwa mkono tu wakati wa kula na mke wake hajawahi. Mkono pia jambo gumu ili kuoshwa. Hakuna starehe shekhe, kama binti ukamchukua mume wako mkono, ukachukua birika namna hiyo, unamtawazisha mkono wake ili apate kula chakula. Mwanaume husikia raha na wakati wote hujisikia anacheka cheka tu bila mpango wote. Binti wa Kiislamu, jaribu kuchange. Angalia mazingira ulikotokea na unakoelekea. Leo binti umekaa nyumbani, yani huwazi lolote la kubuni kichwani kwa ajili ya kumfurahisha mumeo, huwazi. Mwanamke mwenye maarifa hukaa chini na kutafakari, mume wangu leo akirejea kazini nimfanyie nini kitu kizuri kipate kumfurahisha ili niweze kudumisha pendo langu. Mwanamke huyu hawazi hivi. Ukiwa katika hali hii binti wewe, jihisi kabisa wewe bado sana. Lingine ndugu zangu Waislamu, nawahusia wanawake. Wanawake, au mmechoka inshallah? Mmechoka inshallah? Wangapi wanasema hawajachoka? Mkono juu inshallah, nisikie raha kusema takbir. Asijaona mikono. Wangapi wanasema bado, tuendelee, mkono juu. Takbir. Ngoja tuwaambie zamu yao, sema inshallah. Wanawake, nakuombeni sana, zifanyeni ndoa zenu pia kuwa mpya. Mkishirikiana we na mumeo, ndoa itakuwa mpya siku zote na wala haitochosha hata kidogo. Binti wa Kiislamu yoyote yule ambaye aliyosikia leo, Waislamu kuna mafunzo ya dini. Binti wa Kiislamu lazima ajistiri, uongo kweli? Na ni sehemu ya mwanamke kuwa bomba, mwanamke kuwa safi kabisa. Mwanamke anayejistiri ni mwanamke mzuri sana. Ile hadithi iliyosema, na pia mwanamke akihifadhi mwili wake, basi kiujumla ahifadhi pia hata kujistiri, kuvaa vizuri. Na wallahi hata wanasayansi wamekubali mwanamke ambaye huvaa mavazi ya kujistiri akahutunza joto lake la mwili. Mwanamke anayetembea kichwa wazi kama nyoka, mabega makwapa nje, huyu mwanamke ambaye ni mwanamke hana thamani katika mji, katika mtaa, na vile vile hana thamani pia mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, hana thamani mwanamke huyu. Na vile vile mwanamke huyu mwili wake huwa wa baridi, unapoa kabisa. Waislamu, kama mnabisha, chunguzeni au waulizeni wanaume wenzenu ambao wake zao hutembea vichwa wazi, joto hupungua katika mwili na kusudia mwili wake hupoa na kuwa wa kawaida wa baridi. Basi mwili wowote unaopoa na kuwa wa baridi, Waislamu ndugu zangu, hata kitu kikipoa kinakuwa kitamu. Na kuulizeni, kitu kikipoa kinakuwa kitamu? Aki kitamu. Ukipewa wali umepoa na wali wa moto, utakula upi wewe? Ndio maana yake ni kwamba kitu kikiwa cha moto ni kitamu zaidi kuliko cha baridi, sio? Basi vile vile mwanamke jijue, kama utatembea kichwa wazi alafu mwenzio akajistiri, yule ambaye kahifadhi mwili wake kujivaa mijuba minini, amehifadhi joto lake. Shekhe wangu, chunguzeni hata kwenye ladha, huwa wazuri zaidi wenye kujistiri. Uongo kweli? Ndio shekhe wangu, wanakuwa watamu zaidi. Waislamu ndio, si ndio? Wanakuwa watamu zaidi, ndio.
Jamani, ndio. Mwanamke yeyote anayejistiri wallahi anakuwa mtamu zaidi. Ndio. Ndio. Wallahi mwanamke ambaye hajistiri, havai nguo za kujistiri, huondosha joto lake katika mwili, hupunguka joto, hupunguka. Mwanamke huyu huo wa baridi, wallahi hana ladha yoyote. Ni kana kwamba mwanafunzi aliamua kufanya masturbation tu. Ndio nakwambia ni ukweli. Na ndio maana wanawake wote ambao wanaotembea vichwa wazi na hivi na hivi, kwa kuwa ladha yao imepungua, hulazimisha kujipendezesha kila wakati barabarani, mara kachoma nywele, mara katia hivi, mara kachuna nyusi kama nyani, mara hivi, yani ili mara ajichubue. Kwa nini? Uzuri wake tayari umeshapotea, ule ambaye alikataa kuuhifadhi mwenyewe kwa kutembea ovyo ovyo, ladha yake imepotea. Hulazimisha watu, kwa kuwa watu kila siku wakitesti ladha si nzuri, uhama huhamia kwingine. Sasa anakosa watu, inamlazimu ajipodoe podoe kila wakati ili apate wadhamini wengine wapya. Kwa nini? Kosa lake hakujistiri mwanamke huyu. Na wengine hutumia mpaka dawa za Kichina. Shekhe ananikumbusha dawa za Kichina hutumia ili atengeneze maungo yake, aonekane sio ana mwili, aonekane sio ana shepu, sio nini. Tatizo lake mpaka anatafuta shepu, baridi limemponza, hana chochote katika mwili wake, havutii tena, hana ladha. Waislamu, dini yetu nzuri, kila kilichosemwa katika dini ujue kina maana. Ukipuuza ujue utaangamia, utaangamia tu. Waislamu ndugu zangu, lakini pia nawarudia wanawake ambao wanajistiri. Wanawake wenye kujistiri na wao hupunguza mapenzi kwa waume zao. Kwa nini nasema hivyo? Kuna baadhi ya wanawake toka walipoambiwa kwamba ukijistiri wewe ndio mwanamke wa peponi, basi mwanamke huyu huvaa mijijuba na mijikanga mizito mizito hata akiwa na mumewe peke yao. Wewe mwanamke mwehu, wewe hujaelewa dini, hujaelewa ulichokisoma, hujakijua bado, wewe hujakijua. Mwanamke anapiga mijuba mpaka eti yuko na mume wake, wako wawili chumbani, wako wawili tu, basi mijuba kapita nalo, kapita kaenda huko, katenga chakula, mijuba inaburuza balaa. Aliyekwambia wewe umvalie juba mume wako nani? Aliyekwambia mume wako umvalie mijikanga mingi mingi nani? Nani kasema kauli hiyo? Nani kafundisha hiyo? Unapokuwa na mmewe, unapokuwa na mmeo, jiachie binti, jiachie. Dunia leo imeharibika, mazingira mabaya tunakotembea huko, mabarabarani kumechafuka, kuna watu hawajui kuvaa kama mbuzi tu barabarani huko. Na si Mungu tumba na macho, tumeambiwa tuinamishe macho chini, hatuwezi. Siku hizi magari mengi tutagongwa. Unaona bwana? Sasa tunayaona mabarabara, tunayaona, jamani, tunayaona, tuyaoni. Tunayaona barabarani, tunayaona huko, kuna mabinti hawajui kuvaa. Wakati fulani roho hustuka, kama binadamu umeumbiwa vile vitu, roho inadunda wakati fulani, uongo ndiyo inadunda. Basi sasa we binti wa Kiislamu, kwa kuwa mazingira leo unayajua, ndiyo haya ndiyo yalivyo, jitahidi basi na wewe ndani kwa mume wako usivae majuba wala usivae mijikanga. Kama leo barabarani mabinti leo wanavaa vinguo vifupi, mapaja yao yanaonekana, basi mume wako ndani na wewe mtafutie, nenda mnadani huko masokoni Nairobi, na wewe kanunue kiduksi kiguo kifupi namna hii. Tuseme la ilaha illa Allah, bado la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ndugu zangu wakina mama, ndugu zangu wakina mama, mavazi yako, kanunue nguo zozote za kiuni na wewe mvalie mmeo ndani. Unamtengea chai uko vile vile, unamtengea chakula uko vile. Shekhe, mme wako usikia burudani bwana, usikia raha ndani, lakini kila sehemu wewe juba tu. Kufundisha nani kuvaa juba mpaka chumbani wewe? Ndugu zangu Waislamu, tunasema haya kwa ajili ya la ilaha. Ndoa zetu zitakapodumu ndio neema na baraka na kheri ya nikaha hupatikana. Lakini kila siku watu wanaachana, ndoa kila siku zinavunjika, zingine sababu zingine ni za kawaida tu ambazo tukiamua tunaweza kuzirekebisha zikarekebishika. Mwanamke akikubali kushika hatamu, halikadhalika mwanaume akikubali kushika hatamu, ndoa hudumu na hatimaye Mwenyezi Mungu wote ile baraka, mkafa pamoja nyie na peponi mkawa pamoja nyie.
Mambo ambayo ya halali mfanyie mwenzio, mme wako ndio mme wako. Jisifie, jisikie fahari mwanamke kumwita mkeo mbele za watu mme wangu, jisikie fahari. Jisikie fahari, ndio. Jisikie fahari. Kwa ndugu zangu Waislamu, inshallah nisiwachoshe. Nisiwachoshe inshallah, lakini nawaomba wanawake. Naomba wanawake sana, nawaomba sana. Wao wasiwe chanzo cha kuvunjika ndoa. Wao ndio wajitahidi kuwatengenezea mazingira waume zao ili kuboresha ndoa zao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kheri sana sana sana. Na wanawake ambao watakubali kubadilika, kuwa wabunifu kwa waume zao, kuwatengenezea mazingira waume zao, mazingira ambayo yatawavutia waume zao, basi mwanamke huyu ni mwanamke mwenye kheri, na wallahi ndoa yake itadumu na itapendeza. Na inshallah ndugu zangu Waislamu, na kuombeni sana, mtakapoamua kumuozesha binti msomesheni ndoa ni nini. Mtakapoamua kijana wa kiume kwenda kuoa, pia mfundisheni ajue ndoa ni kitu gani, anaelekea kitu gani, anakwenda kufanya nini, ajue, ili aweze kutengeneza mazingira mapema ya ndoa yake, ili Mwenyezi Mungu atie baraka. Tuseme inshallah. Waislamu ndugu zangu, inshallah na kuomba hapo ulipo kuanzia leo, sema na moyo wako, na pia vile vile ongea na mwenzio. Na wewe binti, ongea na mwenzio, ongea na mume wako, ongea na mke wako, kaeni faragha, zungumzeni inshallah. Pia nini maneno mazuri, fungueni ukurasa mpya ili ndoa yenu ipate baraka na watoto wema. Nyumba ya watu ambao kila siku wanapigana makofi, wanatokana na matusi, nyumba hii haina baraka na haina watoto wema. Watoto wote ambao wanashuhudia matusi kwenye nyumba zao, baba zao hutokana na mama yake, au wanapigana baba na mama, watoto hao hawajifunzi kitu, hujifunza ufedhuli tu kwa wazazi wao. Lakini tukiwa wavumilivu na subira, tukaendea mambo ya halali, yale ambayo ya kisheria okay, lakini yale ambayo yako ya kawaida tuyatengeneze wenyewe. Lakini la mwisho namalizia na kuombeni sana wanamume, wazazi mliojaliwa kuzaa watoto wa kike, tengenezeni mazingira watoto zenu wapate kuolewa. Wallahi thumma wallahi, sio fahari kukaa na binti nyumbani. Na kuwapia tena nasema hivi, wallahi tena wallahi, sio fahari kukaa na binti yako nyumbani, sio fahari wala sio jambo zuri. Usijidai kukaa na mabinti nyumbani, umekaa na mtihani mkubwa sana. Rekebisha ndugu yangu, waozeshe mabinti zako wapate kuolewa. Usichague mwanaume wa kumuoa mwanao isipokuwa kwa masharti ambayo kwenye dini yetu yametajwa. Si inaeleweka inshallah? Ndio. Punguzeni mahari wazee wangu. Mahari jamani, mali ya binti. Leo wazee ndio mnataja mahari, wallahi mnafanya mambo ya haramu, ya haramu sana. Na binti yako akishindwa kuolewa akaziniwa, na we mzigo unao shekhe. Leo mahari 800,000, milioni, milioni 5. Sheikh Rashid Pilingo ananikumbusha hapa, anasema kidogo tunakumbuka, ndio tunakumbuka. Kuna jamaa mmoja alioa mahari nyingi sana, si milioni 4 si 5. Huyu mwanamke anaolewa milioni 4 milioni 5, ana nini? Ana gari mgongoni na TV, ukibonyeza inawaka. Au kuna kitu gani wanawake wenzie hawana, yeye anacho kitu gani? We mzee, tahadhari sana kukaa na binti yako nyumba, tahadhari sana, sio sifa hiyo. Binti ni balaa. Ozesheni mabinti waolewe jamani, wasikie majumbani mwenu, wataziniwa hawa. Dunia imeharibika, wazinifu wengi sana, na wana maneno laini kupita kiasi ya kumtoa nyoka pangoni. Atapigwa mwanao, atapigwa tu, atapigwa mwanao, akuletee mjukuu, atapigwa. Ndugu yangu Muislamu, ozesheni mabinti zenu, tajeni mahari ndogo, waambieni mabinti wataje mahari ndogo. Kwanza ndiyo sunna vile vile, sunna ya Mtume Muhammad sallam kutaja mahari ndogo, mahari ambayo ikifikia kwamba mume huyu hauwezi tena kukaa naye, uweze kumrejeshea. Leo milioni 5, milioni 10 mmemalizia nyumba yenu, haya nyumba ikaisha, kule mwanenu kashindwa kukaa, hela ya watu iko wapi? Mnaanza kusuasua, mnaanza ukorofi, mnaanza rudisheni hela ya watu. Mimi macho ndo kaka hivyo hivyo, kaka hivyo hivyo, kaka hivyo hivyo, rudisheni. Si mnataka milioni 10 nimalize banda lenu, banda limeisha, ndio mnakaa. Haya, rudisheni hela ya watu sasa. Binti kashindwa kukaa kule, kashindwa, rudisheni hela ya watu. Tajeni mahari ndogo wazee, ozesheni mabinti wenu wapate kuolewa. Usimuone mzuri binti mzuri, unamwona mwanao mzuri wewe, waone watu wengine, sio wewe.
Wewe muone binti yangu, lakini mke wangu mwanangu bomba namna hii, nimuozeshe bei rahisi. Mwanangu bomba, bomba unamuona wewe. Bomba waone watu wengine, sio wewe. Muozeshe wazee wangu na kuhusieni sana sana kwa ajili ya Mungu. Waachieni mahari wataje mabinti, lakini pia wahusieni wataje mahari ndogo wapate kuhifadhika na kustirika na miili yao, ili Mwenyezi Mungu na wao awahesabu wamo ndani ya kheri. Hakuna jambo kubwa kwa binti isipokuwa aolewe. Mahari, mahari ndugu zangu, punguzeni na msile mahari za mabinti zenu. Mnafanya mambo ya haramu sana, na Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipisha siku ya Kiyama, kwa sababu mnakula mahari za mabinti. Watu wengi wanakula mahari za mabinti zao, mambo ya haramu haya. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushe na kila shari. Tuseme amin. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid wahshirna ala kalimati tauhid. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka ma salaka minhu 'abduka wa rasuluka wa ibaduka salihin, wa nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min an-nar عدد خلقك ورضاء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك، وصلى الله على آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani tumesikia namna Sheikh Jafar Abdurrahman akitueleza mada hiyo, mada ambayo nzito na ni mada ambayo inahitaji kuzingatiwa. Na ukweli Sheikh Jafari, mada kwa kweli wameongeza wake wa pili na wake zao hawajui. Wao mmoja ananiangalia sana, ndio yeye. Tumefikia pahali hatari sana Sheikh. Hasa kama uwezi umeolea nini? Kwa hiyo kwanza tuna matatizo mengi, muda tu umekwenda sana. Kuna watu wana desturi hii, Sheikh Jafar, Sheikh Nurdin, mtindo ambao tunao sasa hivi wanaume. Kuna mmoja anaoa akiongeza mke wa pili kama ni mchezaji wa akiba reserve. Azma yake kwamba mkewe ni yule yule wa mwanzo. Sasa huyu kuna mmoja shekhe, baada ya mkewe kugundua kwamba ana mke wa pili, basi mwanamke alichukua karatasi ya talaka akampa mkewe, akampa mumewe, akamwambia sasa andika talaka ya mwanamke huyo uliyemuoa wa pili. Mwanamme na ndevu zake na heshima yake, shababi anaheshimika, akaandika talaka kumwacha mke aliyemuoa wa pili, kwa sababu mkewe hasa ni yule mkewe yule wa mwanzo. Na mwingine anaoa mkewe wa pili baada ya kuwa yule mke wa mwanzo ameshafanya nini? Keshachoka naye. Ndio anasema mimi nakaa tu kwa sababu ya nini? Watoto. Lakini sasa yule mwanamke mie nimechoka naye kabisa. Na haya ndio yanaoleta matatizo kiasi cha kwamba ule uadilifu unakuwa unaondoka. Kwa kweli muda umesonga sana, lakini ni mada nzito. Nadhani tangu mada ya mwanzo iliyowasilishwa na Sheikh Mselem kutuzungumzia masuala ya utalii na athari zake, na mada ya pili kama sikosei baada ya Sheikh Mselem.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.